Yes, ikiwa ni stories za malebs celebs pale, unamjua Vinnie Baite, wacha ka flow tu yani. Yes, Vinnie Baite, wacha ka flow. Yes, and of course Vinnie Baite akiwa kwenye interview pale na online TV plan fulani pale inaitwa PTG ama yeah, PTG, yes, PTG interview pale. Yes, wakichapa story naye PTG TV pale ama PTG News. Vinnie Baite ametoka wazi na kusema kwamba anashukuru sana mafansa kwa kumchagua ama kumsupport ama kumpiga ama kusemaje, kumsupport hadi kumpigia kura. Hadi sasa hivi yeye ako pale Milele kama co-presenter. And of course show inaanza saa ngapi? Show inaanza, show yake Vinnie na Anto Francis Lichivi ikianza saa 2 unusu hadi saa ngapi? Ikianza saa 2 hadi saa 6 pale, saa 2 usiku hadi saa 6 pale. Yeah, hiyo ni baadhi tu ya story ambazo Vinnie aliweza kupiga naye PTG News pale kwenye mtandao. And of course na isitoshe Vinnie Baite akiwa comedian ama Churchill Show comedian pale amesema kwamba ilikuwa maajabu yani akienda pale audition pale kwenye Churchill Show akianza pale 2015 ilikuwa muda mrefu sana, 2019 pale aka give up, ila majuzi hivi akaitwa kama guest, akiitwa kama guest pale kwenye Churchill Show, na hiyo siku ilikuwa siku yake tu yani. And of course alisema baada ya show pale alitamani kutoka show pale mida ya saa ngapi, saa 8 pale, alitamani kupigia simu ule mwenye tongeje bucha pale kwa bucha, yani aitishe tu nyama choma, ila ilikuwa usiku, yani ilikuwa furaha iliyoje. Yeah, ilikuwa furaha iliyoje Vinnie kupiga show pale Churchill Show baada ya kujaribu for many times ama many years ama a lot of years kujaribu sana kwa audition pale, ila hakuwa anatosha mboga, ila hiyo siku ilikuwa siku yake. And of course tukiwa bado naye Vinnie Baite pale akiwa comedian na Churchill Show comedian, amesema kwamba anapenda sana Churchill Show na YouTube yake, na anapenda sana YouTube yake, anaiconsider sana. Kumbuka Vinnie Baite pia ni content creator pale kwenye YouTube, akiwa anajulikana na shati yake moja tu ambaye shati yake ina cost 3000. Shati yake ina cost 3000. Kama hauko unajua, unakumbuka Wachaka Flow. And of course Wachaka Flow ukipenda yani unaweza muita Vinnie Baite ama Wachaka Flow. Tena amerespond kwenye video ambaye Eric Omondi alifanya pale akiwa Mombasa akichapa. Unakumbuka Vinnie Baite anachapa flow fulani pale hivyo, ama comedy fulani hivi ya miraa au vipi? And of course Eric Omondi ilibainika kwamba Eric Omondi alimuiga ama alifanyaje, alichapa content kama yake, ila alisahau kuweka Wachaka Flow au vipi? Alisahau tu kusema Wachaka Flow, ila content is the same. Ila Vinnie Baite kwanza ametoka wazi na kurespond kwa hiyo kwa rumors mafans wanasema kwamba Eric Omondi alijaribu kukopi Vinnie Baite, ila Vinnie Baite mwenyewe amesema kwamba wacha mafans wenyewe waamue au waseme au vipi. Yes, pole pole tu. Yes, tukiwa bado kwenye Vinnie Baite, kumbuka Vinnie Baite akiwa pale kwenye Tanzania, jinsi amekuwa Tanzania pale. Yes, akiwa kwenye interview ngapi pale kwenye akiwa Ayo TV ilimpresenta, ilimchapia interview pale Global. Yes, nilisemekana kwamba Wasafi pia ilimhitaji ila haikuwezekana.
Sababu ya management pale na pale ama wakubwa fulani pale. Hayo mambo yake wazi ya Vinnie Baite, na of course ana promise kuchapa collab nao wakina, ana promise kupiga collab na akina Mrume. Of hope unajua Mrume au vipi? And of course tena amesema kwamba baadhi ya collab ambazo amechapa ni kwamba amehusisha pia Hocha Local. Na ana promise kwamba anaenda kurelease video baada ya video au vipi, hata akiwa bado Milele FM bado atachapa kazi mchana. Yes, akiwa pale kwenye PTG News, pia alitoka wazi kusema kwamba amepitia challenges mob pale. Yes, kumbuka shooting pia video yake ilikuwa angle moja tu. Maana ni kwamba alikuwa kwenye cast na pia bado anaenda kuseti kamera pale. Yes, in celeb. Yes, ukitaka kupata hii content ipate pale kwenye Facebook, kwenye celebrities pale kwenye Facebook, MITTY TV Online TV shows, na kwenye YouTube pale pia utanipata kama Miti Simon, na kwenye Twitter pia utanipata kama Miti Simon, IG pia ni Miti Simon. IG pia nikipatikana kama Miti Simon.